Na popote ulipo mtazamaji, na kualika kwenye kipindi cha Waridi wa BBC, nikitumai popote ulipo umzima wa afya. Jina langu ni Ann Ngugi, nikikukaribisha rasmi tukiwa hapa Dar es Salaam. Na hii leo basi, kama ilivyo ada, tunaye mgeni ambaye ni mmojawapo ya wasanii au waigizaji wakubwa hapa nchini Tanzania. Sitapoteza wakati, ila nitampatia fursa ili ajitambulishe.
Asante sana na naitwa Irene Paul, ni muigizaji wa filamu za Kitanzania kama Anne alivyosema, na ni mama, ni mke, ni mfanyabiashara ambaye ninajihusisha pia na urembo wa nywele za asili. So nimevaa kofia moja kama Waridi.
Naam, katika pita pita zangu na kukaa na baadhi ya marafiki zangu hapa Bongo, wananieleza kwamba wewe ni maarufu sana. Ni kweli?
Nitasema okay, sijui hata niisemeje, lakini siwezi nikasema mimi ni maarufu sana, ila nafikiri kazi yangu ni maarufu sana kutokana na kazi ambayo najishughulisha nayo, filamu za Kitanzania. Na ukiangalia kwa hapa Tanzania, ukifanya kazi ambazo zinakuhusisha na TV, unaweza ukawa maarufu kuliko hata wewe mwenyewe. Kazi yako itakufikisha mbali. So umaarufu wangu ni kazi yangu ni maarufu kuliko mimi mwenyewe.
Tutajie hizi kazi, tutajie kwanza kwa hivi sasa uko kwenye kipindi kipi na pengine unaigiza katika nafasi gani?
Okay. Kwa sasa hivi ni muigizaji na mfanyabiashara kama nilivyosema, na hata katika ufanyaji kazi wangu wa biashara bado ninajihusisha kutoka katika jamii. Sio kitu ambacho ninakifanya under carpet au chini ya mwavuli. Ni kitu ambacho ninatoka nje, kila mtu akijue, kila mwanamke akitambue, kwa sababu ni kitu ambacho kinamhamasisha mwanamke wa Kiafrika kujikumbatia mwenyewe, kujikumbatia na uzuri wake wa asili. So definitely inanitaka mimi niongee na kila mwanamke, nitoke kuongea naye ili kumjulisha kile ninachotaka. Na katika upande wa uigizaji ni kitu ambacho nimekifanya kwa muda mrefu sasa. Nimebahatika kuwa katika filamu ama tasnia ya filamu za Kitanzania kwa miaka 11 sasa. Kwa hiyo kama unavyoona sio muda mchache, na bahati nzuri au bahati nzuri, sasa nikisema bahati mbaya, ni kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikipenda kazi zangu zijulikane zaidi ya maisha yangu binafsi. Kwa hiyo mtu atakapokuwa ananiongelea mimi au atakapokuwa ananiona mimi, anakuwa anaongelea tu kazi zangu kuliko maisha yangu binafsi. So hicho ni kitu kingine ambacho kimenisaidia au kimeweza kuniweka mimi katika dira ya kuangaliwa kila siku kama muigizaji. Na vile vile nimeshajaribu kuwa mtangazaji, sio nimeshajaribu, nilishawahi kuwa mtangazaji kwa miaka kadhaa nikaacha. So kama ambavyo unaona historia yangu inajielezea kwamba niliumbwa kuonekana tu.
Hebu tuzungumze kuhusu uigizaji hasa kwenye vipindi ambavyo unaigiza. Kwa hivi sasa ni kipi hiki ambacho kinakufanya pengine uendelee kutajika, na katika hiki kipindi unaigiza kama nani na unafanya nini?
Kwa sasa hivi niko katika kipindi cha tamthilia inaitwa Jua Kali na iko katika DSTV. Na katika tamthilia hii nimeigiza kama mama wa kambo. Na mama wa kambo huyu ameolewa na mtu mzima mwenye mtoto umri sawa na mimi ambaye ni kijana. So katika ile ndoa tumegusa maisha halisi ya Mwafrika, kwa sababu yule mwanaume ni mtu mzima, ni kama baba yangu, lakini mimi nimeolewa naye, ila ndani kuna mtoto wake ambaye ni umri wangu. Kwa hiyo kama unaona kama ni watu wenye umri mmoja, unajua matatizo ya mama wa kambo na watoto, kuna visa na mikasa kibao. So kuna kuvutana kati yetu mimi na mtoto, alafu kuna kuvutana kati yangu mimi kama mama wa kambo na mume wangu ambaye ananisaliti na kibinti kidogo zaidi. Yes.
Labda katika ile hali ya uigizaji unajigawaje wewe kama wewe, na katika nafasi hii ya uigizaji kunaweza kuwa kuna?
Hapana, hapana. Nawaambiaga watu wengi mara nyingi kwamba kitu kimoja kinachonifanya labda au kinachonisaidia mimi katika uigizaji ni kwamba ninaweza kuwa mimi, yani unapokuwa muigizaji unakuwa wewe, maisha yako binafsi ya ukweli, na unakuwa muigizaji. Unapopewa character au unapopewa wanaita nini kwa Kiswahili, Character tuseme hiyo ambayo mwandishi amekuandika kwamba ninataka mtu wangu awe hivi. Unapopewa nafasi ni rahisi kupeleka ujumbe vizuri zaidi iwapo utajivika ule uhusika huku ukilinganisha na maisha yako binafsi. Mfano mzuri, ninapopewa nafasi ya kucheza kama mwanamke niliyesalitiwa katika ndoa, yamkini naweza nikawa sipo katika ndoa, lakini kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye nimeshawahi kusalitiwa, naleta zile kumbukumbu zote za wanaume ambao walishanisaliti, nilifanyeje, nazileta pale, alafu inakuwa ni rahisi mimi kupeleka ujumbe. Otherwise mara nyingi wengi wanafeli kwa sababu wanafeki. Ila kuweza kufikisha ujumbe vizuri, mimi sipendagi kujigawa. Napendaga kuvaa uhalisia, yani sijitoi na uvaa ule uhalisia.
Naam, tueleze kidogo kuhusu sasa Irene alianza wapi, amezaliwa wapi, amekulia wapi, labda katika kukua kwako ilikuwaje?
Mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Tanzania, baba yangu na mama yangu ni wa Tanzania halisi, na nimesoma shule za hapa hapa Tanzania. Na kuhusiana na nilianzia wapi, kiukweli ni kipaji ambacho nilikuwa nacho kuanzia mtoto. Sikuwa na uhakika kwa sababu unajua unapokuwa mtoto unakuwa hujui unataka nini. Nilikuwa ninajijua tu napenda kamera. Hicho ndo ninachokumbuka kwa sababu hata wakati nasoma masomo yangu ni arts, sawa, history, geography, language, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimetaka kuwa mwandishi au mtangazaji wa habari. Kiufupi nilikuwa nataka tu kamera, vyovyote vile itakavyokuwa. Kwa hivyo hata mama yangu wakati ananikuza nikiwa kama binti, nilikuwa nakuzwa katika mifumo hiyo. Umenielewa? Kwa hivyo hata shule, hata chuo nilichoenda kilikuwa ni chuo cha uandishi wa habari, journalism and mass communication. Kwa hiyo hata masomo ambayo nimeyachukulia ni hayo, ndicho kitu nilichokisomea. Lakini wakati niko shule huko huko, maigizo kama unavyojua shuleni na nini, kuanzia niko shuleni nilikuwa ninawaambia wanafunzi wenzangu, mpaka leo wananikumbushaga wengine, nilikuwa nawaambia nyie, mnaniona hivi, kuna siku mtaniona kwenye TV. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa napenda.
Kilikuwa ndani mwako.
Na hata maigizo ya shule ile wakati tunaitwa nini, mimi nilikuwa ni mmoja kati ya wale ambao wanajitolea kufanya. Na nafanya maigizo yalikuwa yanapendwa. So nikakuzwa katika hali hiyo, ingawa sikuwa na upande wa maigizo. Ila nilipokuja kumaliza chuo na kuanza kazi ikawa ni ngumu. Huku nataka uandishi wa habari, huku nataka kuwa muigizaji. Nikawa siwezi tena kubalance. So mwisho wa siku watu wakanishauri wakaniambia, Irene, unapendeza zaidi kuwa muigizaji. Kwa hiyo nikaacha utangazaji, nikaingia katika uigizaji na ndio mpaka leo sijawahi kutoka.
Imekuwaje katika kuingia, ilikuwa rahisi kuingia kwa uigizaji? Manake nasikia kuingia kwa uigizaji hata kule Hollywood ni safari tu, kuna ugumu, kuna kuta nyingi.
Especially kwa mtoto wa kike. Haikuwa rahisi kwa sababu tena mimi niliingia kipindi kibaya, naweza nikasema. Niliingia kipindi ambacho nilikuwa ni mnene. Nilikuwa ni mnene na kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha adolescent pia nimetoka, bado ninajitafuta kama mwili wa mwanamke. Kwa hata uso wangu pia ulikuwa una matatizo mengi ya kihormones na vitu kama hivyo. Sikuwa binti mrembo wa kuweza kusema okay, sikuwa na ule urembo ambao walikuwa wanauweka wao. Nilichokuja kugundua katika maisha, kila mtu ana standard yake ya kitu. Katika viwango vyao vya urembo walivyokuwa navyo kipindi hicho miaka 10 iliyopita, nilikuwa sijaingia. Alafu upande wa pili kwa Tanzania sasa, ilikuwa ni wakati wa mamis. Kuna kipindi ulimbwende ulikuwa ndio kitu pekee kinachoendesha Tanzania. Huwezi ukajiita mlimbwende kama hujawahi kuwa Miss Tanzania, Miss Dar es Salaam. Na mimi nilikuwa huko sipo kabisa. So kipindi hicho kulikuwa na walimbwende wengi sana. Nakumbuka nilimtafuta mwigizaji mkubwa sana, Mungu amlaze mahali pema peponi. Nikamwambia naomba kuigiza, najua kuigiza. Hapo nikijiangalia ni tutusa nene hili. Alafu nina vumbi mpaka hapa, nimetembea kwa miguu na hustle bado. Sawa? Nimetoka chuo, nimefikisha vumbi mpaka hapa. Nikamwambia naomba kuigiza. Akaniita akaniambia hebu njoo, wewe unajionaje? Nikamwambia naweza kuigiza. Akaniambia, akanitajia majina ambayo yalikuwa top 10 ya mamisi wa Tanzania kipindi hicho. Ambao mimi mwenyewe nilikuwa nikiwaangalia nasema Mungu wangu, hawa dada ni wazuri. Akaniambia nikitoka huyu kuna A, akitoka A kuna B, akitoka kulingana na tamthilia. Haya, akaniuliza tuambie tumtoe nani tukuweke wewe. Ile ilikuwa ni mbaya. Nilijisikia vibaya. Lakini mwisho wa siku nikaona haipo, ila ninaamini bado nitakuwa.
Kwa hiyo katika njia hiyo hiyo pia nikajikuta ninajitolea zaidi kwenye kucheza filamu bure, kukubali yote kwa watu wengine wadogo wadogo ili niweze kuonyesha kipaji changu. Nilichokuwa natafuta ni platform wanasema, sawa, yani flow.
Bora ujulikane kwanza we ni nani, unatokea wapi na unaweza fanya hiki.
Nijulikane kwanza kazi yangu, nionyeshe uwezo wangu, kwa sababu nilikuwa ninajiamini katika hilo.
Aha.
Alafu baada ya kuonyesha uwezo wangu ndo tutaanza kuongea numbers. Kwa hivyo ikafikia hiyo stage, na baada ya hapo nakumbuka Mungu alinisaidia, nilicheza filamu moja tu, yule yule aliyenikataa ndo akaja akaniita mwenyewe, nikacheza naye filamu mbili kwa mpigo. Na hata walipokuja waigizaji kutoka nje, Mungu alivyonisaidia, mtu wa kwanza aliyekuwa anafikiriwa ni mimi, sio hata wale mamisi tena, kutokana na kipaji changu na bahati nzuri kwenye upande wa lugha, kwa sababu watu wanaotoka nje walikuwa hawajui Kiswahili, so English ilikuwa inatumika.
Kwa hivyo pale kwa Kiingereza ilikusaidia pia.
Kwa hiyo ilinisaidia pia na ikawa ni rahisi kwangu kuchomoza katika upande huo. Ndo mpaka leo namshukuru Mungu, bado napaa, sijawahi.
Waigizaji wengi huwa wanapatwa na drama nyingi. Umejipata kule?
Nafikiri katika kila mtu anakuwa ni kama biashara, kila mtu anajiwekea njia zake za kujiuza. Mi naamini kwamba kila muigizaji au kila mtu ambaye yuko katika tasnia ni bidhaa iliyo sokoni, sawa? So anajiuzaje au amejipangiaje ile marketing strategy yake, umenielewa? Kwa hiyo kila mtu huwezi ukamwingilia mtu. Drama nafikiri wengine wapo nazo, sio nafikiri zipo, na nafikiri wengine ndio njia ya kujiuza, umenielewa? Na kuna wengine ambao wanaziendea endea tu, yani wanazipenda tu bila kiki zile wanazipenda tu. And then kwa upande wangu nafikiri kuanzia naanza kutokana na familia ambayo nimetoka, kutokana na hizo vitu za dramas na nini, na kutokana na kwamba mimi ni mama ambaye nilikuwa ninawaza kuna leo kuna kesho. Nitakuwa kama ambavyo mimi nilipitia wakati mgumu kuingia katika hii tasnia, lazima nifikie kipindi kama mwanamke au kama mtoto wa kike nionyeshe kwamba kuna njia rahisi zaidi za mtoto wa kike kufikia malengo yake bila kuteseka, kwa kuonyesha kile ambacho umepewa talanta yako. Na hiyo ndio ilikuwa ni target yangu. Kwa hiyo mimi kuanzia mara ya kwanza mashabiki walivyonikubali, walinikubali kwa talanta, sio kwa kiki. Umenielewa? So nikaona kila ninapoitwa katika kazi ninakubalika. Kwa nini nilete kitu kingine ambacho hawakukiona kuanzia mwanzoni? Kwa hiyo kwangu mimi nilichora tu mstari mwembamba kati ya maisha yangu binafsi na maisha yangu ya kazi. Nilipenda mashabiki wanijue kwa kazi. Na kwa sababu nilikuwa nina kitu cha kuwaletea mezani na walikikubali, sikuwa na haja ya kuleta kingine tena wakati cha kwanza kishakubalika.
Na labda tukizungumza kuhusu hilo katika fani ya familia, je, umeolewa pia tunapata kwamba zaweza kuwa ni tetesi ama hali halisi kwa kina kifupi ama kirefu, sijui nitasemaje kulingana na vile unaona. Unapata pia waigizaji wengi hawako kwenye mahusiano wala wakiingia kwa ndoa, ndoa inaporomoka. Wewe imekuwaje kwako?
Mimi ni mwigizaji kama nilivyosema, na hamna kitu ambacho wenzangu wanafanya ambacho mimi sikipitii. Umenielewa? Ndio maana vitu vingine huwaga nakosaga majibu. Lakini maisha wanayoishi wao ni kama ambayo ninaishi mimi, kwa sababu hamna utofauti wowote. Kazi wanazofanya wao ndizo ninazozifanya mimi. Kwa hiyo naweza nikasema sijui kwa nini za kwao zinaporomoka kama kinatokea, manake kama ni matatizo hata mimi nayapitia mengi tu, sio kwamba nasema ndoa yangu ni maziwa na siagi. Of course kila mwanamke atapitia hizo. So labda niseme napenda ndoa mimi mwenyewe, ndio jibu nitakalosema.
Na uko kwenye ndoa
Niko kwenye ndoa kuanzia naanza uigizaji mpaka leo hii, ndio.
na support kutoka kwa mume wako?
Yes, uzuri mmoja ninachomshukuru Mungu ni kwamba mume ambaye amenioa ni mume ambaye ananisupport kuanzia hata sijawa hivi. Kuanzia naanza enzi za vumbi. Yeye alikuwa ni kati, yeye alikuwa boyfriend
Mko naye kama uko mnene tu hivyo hivyo.
mpaka tukawa hapa mpaka leo hii. Kwa hiyo Imekuwa ni rahisi kwangu kwa sababu yote anayaona, na wengine zinavunjika kwa sababu wakiingia wanabadilika, wengine wanaume wengine wanakuwa hawaelewi kulingana na picha mbili tatu ambazo sisi kama wanawake tumekuwa tukijivunjia wenyewe, tukizileta mbele ya jamii. Unajua ni rahisi sisi kuwa judge, kuhukumiwa kwa yale ambayo wanayaona kwenye TV bila kujua kwamba TV ni kitu kingine na maisha ya halisi ni kitu kingine. So vingi vinachangiaga hivyo sana, kwa sababu mimi nakumbuka hata wakati naolewa nilipata wakati mgumu sana. Mama mkwe wangu alisema huyu ataenda kunitesea mtoto wangu ndani. Like mama, ile ni kazi. Ah, hapana, nimeona namtesa mtoto watu kwenye TV. Nikamwambia mama, umenielewa? So naamini hata kuna wengine ambao inakuwa ni ngumu.
Lakini kwa hivi sasa mama mkwe ako sawa.
Mama mkwe alikuja tu akakubali. So maybe kitu kingine ambacho kinanisaidia ni hicho, na maybe mimi ni mwanamke ambaye napenda tu ndoa. Kiukweli napenda kuolewa. Napenda tu ndoa. Mimi napenda ndoa kwa kweli.
Na sasa changamoto za uigizaji hasa kwa mwanamke kama wewe ni kama zipi?
Sitasema mwanamke kama mimi na sitajiongelea sasa hivi. Nitaongelea changamoto ambazo zinamkuta mtoto wa kike katika jamii yetu kwa ukubwa zaidi at large, kwamba bado kuna pengo kati ya kazi za mtoto wa kike na kazi za mtoto wa kiume, kwamba bado hatujakubalika kwamba wanawake tunaweza. Bado
Lakini mwanamke ni rahisi sasa. Nchini Tanzania mwanamke
sio rahisi kama wanavyodhani. Bado tunadidimizwa, bado hatujaaminika 100%. Namshukuru Mungu, director wa kwanza aliyefanya Jua Kali sasa hivi ndo mwanamke wa kwanza pekee ambaye ameweza kuwainua wanawake na kuonyesha, anaitwa Lea Mwenda Mseke, kuwaonyesha wanawake kwamba wanawake wanaweza, kwa sababu kitu alichokifanya ni kikubwa sana, na hata Tanzania nzima, hata bungeni aliitwa kwa sababu hiyo, kitu ambacho kimetupa nafasi hata sisi wengine sasa, umenielewa, kupitia tukaonekana kwamba vinawezekana hivi vitu. Kwa hivyo nafasi ya mtoto wa kike katika kazi zingine bado haijakubalika kwamba anaweza akafanya. La pili ni kwamba changamoto zingine ndo kama hizo unazosema, kuna kuchukuliana poa, kwamba inafikia stage mtu anaona kwamba wasichana wa filamu za kibongo ni wa
ni wepesi tu. Wanaweza tumika. Aha.
katika hali halisi hicho sio kitu cha ukweli, kwa sababu mtu kama mimi nina familia yangu, ninajiendesha na kazi hii hii, ninampeleka mtoto wangu shule na kazi hii hii, maisha yangu yanategemea kitu, na nina familia nyuma kwa kazi hii, na bado nina mimi tena mwenyewe wa kumleta mbele yao kwa kazi hii hii. Kwa hivyo huu ni uti wangu wa mgongo. Unapokuja kuichukulia poa, manake ni kwamba unacheza na ugali wangu. Umenielewa? So bado tuna wakati mgumu, nikiwa kama mtoto wa kike, bado nina wakati mgumu wa kumuaminisha mtu ambaye anaangalia tasnia kipoapoa kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Na bado tuna wakati mgumu wa kusafisha tasnia kutoka kwenye ule uchafu ambao hapa katikati ulikuwa mwingi sana. Wanawake wenzetu wengine walikuwa hawafanyi vitendo vya kuvifurahisha, kwa sababu tasnia ya filamu za Kitanzania wanawake walikuwa kama ndo dampo, kila takataka zinatupiwa humo. Sasa hivi hivi ambavyo tumetolewa kimasomaso na tuna rais wa Kitanzania wa mwanamke, rais wa kike wa Kitanzania ni mwanamke, tunajikuta sasa tunapata nguvu na kuonyesha kwamba yo, hichi kitu kinaweza kikafanyika katika hali ya usafi, na hii ikawa ni tasnia ya kuheshimika. Leo na kesho mtoto wangu akaniambia mama, nataka kuwa mwigizaji, nisiwe na uoga kumwambia nenda ukawe mwigizaji, kwa sababu nimeshaisafisha, nimeshamtengenezea njia safi. Kwa hiyo changamoto ni hizo, kwamba inabidi tuitengeneze tasnia yetu katika njia ya kuonekana kwamba ni tasnia inayojitosheleza kama kipato, na sio yaoya, sio aliyeshindwa maisha au aliyekataa kusoma anaenda kuwa mwigizaji. Mtoto wangu ataenda shule, kina heshima yake.
Ikuwe ni mwigizaji kitu kinaheshimika.
So tuna hiyo changamoto sana ambayo bado tunajaribu kuikwepa au kujitoa katika hiyo changamoto, na vile vile kuipa thamani, kuipa thamani kwa sababu kwa malipo ndio kuipa thamani, kwa sababu tunachukuliwa kana kwamba ni wauza sura, hatustahili kulipwa kitu.
Kwa malipo pengine,
Ah, wewe si utacheza tu.
si utazungumza tu,
Mimi utazungumza tu ukipita hapo mara moja. Nikishatokea tu hivi nikionekana ndo nimeonekana. Hakuna mtu ambaye ataona hapa akasema ulipita mara moja, uliongea neno moja, atasema Irene Paul yuko kwenye ile kazi.
tulimuona kwenye
Umeelewa? So tulipwe kama tunavyostahili.
Tusichukuliane poa au kwa mazoea mazoea, kwa sababu katika tasnia sasa hivi watu wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Naonaga hata nikiwa location, bahati nzuri namshukuru Mungu mimi niko katika ile nani, lakini naona visichana vidogo vinaletwa pale. Si unataka kuigiza? Haya, kuna sini hapa, pita haraka haraka, nenda. Anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi napewa hela ya chakula naenda kula, yeye hapewi hata shilingi 10. Umenielewa? Anatumika tu, lakini hii ni kazi ambayo anaweza akajipatia nayo, lakini ukiangalia ni kwa nini mazoea, tunachukuliana poa. So bado tuko katika process ya kuonyesha kwamba tunahitaji thamani yetu ionekane pia, tusichukuliwe tu ili mradi tu. Yes.
Naam, tukifunga kipindi hii leo, pengine utakuwa na wazo lipi la kuzungumza na mwanadada ama mwanamke ambaye anatamani kuwa katika kiti ambacho umekikalia?
Sana sana nitamshauri kwamba kama wewe ni mwanadada, binti wa kike au mwanamama tayari na una ndoto ambazo ungependa kuzifikia, basi inawezekana iwapo utajitambua, utajithamini na utajua unachokitaka. Ya? Na uwe na ile guts au ari ya kukipigania kile ambacho unakitaka, kwa sababu nikiangalia safari yangu mpaka hapa nilipofika, hata saa ingine mamangu anashangaa, ananiambia umefikaje? Namwambia mama, ni Mungu. Mimi ni mtu ambaye napendaga kung'ang'ania kitu mpaka kinapotokea. Nikiangalia mara ya kwanza wakati naanza, nimeshakutana na vikwazo vingi, haikuwa rahisi, lakini mwisho wa siku nilikuwa ninajua ninachokitaka na sikutulia mpaka pale nilipokipata. Na kingine pia kwa wanawake sana sana ni tutengeneze mazingira ambayo kile unachokifanya leo na kesho tufikirie wewe ni kioo ambacho naangalia. Sio lazima uwe kwenye TV, ila mwanamke yoyote ni kioo. Jiulize, je, kile ambacho nakifanya leo hii mtoto wako, ndugu yako atakapotaka kuja kufuata nyayo zako, utakuwa tayari kumwachia? Kama hauko tayari, manake una kitu au barabara ya kuchonga kwa ajili yake. Ni wajibu wako kuchonga kwa ajili ya mtoto wako. Ukiangalia mwanamke ndo kila kitu. Hata usipozaa leo, mtoto wa ndugu yako atakuja kupita. Je, mama mdogo, mtoto wa ndugu yako akipita utafurahi? Kama hautafurahi, basi ni wajibu wako wewe kutengeneza hali salama au mazingira salama ya kumwezesha mtoto mwingine wa kike yoyote kuweza kupita njia ulizopita wewe, au kuwa na uhuru wa kupita katika zile njia unazomwaminisha wewe ni salama. Otherwise, wanawake ni watu ambao tunaweza sana, na wanawake ni kila kitu. So tujikumbatie, tujivunie utofauti. Hicho ndo pekee nachoweza kuambia.
Na bila shaka tujikumbatie ni wazo zuri la mwisho, kwa sababu wakati mwingine unapata kwamba wanawake wanakosa ile ukakamavu ama ujasiri wa kujiamini kwamba wanaweza kutekeleza majukumu yao. Shukran sana Bi Irene kwa kuwa mgeni wetu kwenye Waridi wa BBC, na bila shaka pia kukushukuru wewe mtazamaji kwa kuungana nasi. Ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na maisha ya mwigizaji Bi Irene, tembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Ukiwa pale utasoma simulizi lake pamoja pia na kuzitazama picha zake akiwa katika fani ya uigizaji na kadhalika. Mimi ni Ann Ngugi nikiwa hapa Dar es Salaam. Kwa heri.